Uvuvio halisi. Nice. Sio kama mnanielewa. Sasa Yesu amezaliwa, amekuwa, ameenda, ameponya wagonjwa, amefanya mambo yote. Na angalia, watu wakaanza kumsherekea sana, watu wakaanza kumfurahia, watu wakaanza kumpenda. Na kutokea hapo sana nataka nikuonyesha vipindi vitatu ambavyo utakutana navyo kwenye maisha yako. Kipindi cha kwanza ambacho utakutana nacho kwenye maisha yako ni kipindi cha kujitambua wewe ni nani. Ni kipindi cha kugundua kile kitu ambacho Mungu amekiweka kwenye maisha yako. Nyakati za kupokea taarifa juu ya wewe ni nani, juu ya kusudi lako. Sio kama unanielewa. Hicho ni kipindi cha kwanza. Utaanza kutembea, unaanza kama Yesu kipindi ambacho ana miaka 12 anaanza kwenda hekaluni, anakaa, anaanza kuhojiana na wale watu, wale wanashangaa, walimu wanashangaa, huyu mtoto mdogo miaka 12 anapataje haya maarifa yote? Anapataje hii knowledge yote? Kile kilikuwa ni kipindi cha Yesu kujitambua yeye ni nani, na anaanza kutembea. Na wewe kwenye maisha yako lazima ufahamu unatembea kwenye kipindi gani. Inawezekana ndio upo kwenye hicho kipindi cha kujitambua, anza kujitengenezea misuli kwenye lile eneo ambalo unaenda. Ninamkumbuka Daudi akiwa na miaka 15 anapakwa mafuta ya kuwa mfalme. When he was 15, akiwa na miaka 15 sasa hivi. Kipindi cha kutambua kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Na hichi kipindi huwa kinakuja na marevelation fulani, unajua kinakuja na passion na moto. Mchungaji, sijui umeanza mchungaji lini, lakini nakumbuka pengine ukiwa chuo, najua sijawahi kukuona, lakini na uhakika ukiwa chuo inawezekana ulikuwa ukiona mtu anahubiri, unaona kama anakosea, unatamani wewe ndio uende ukachukue ukapige wewe, unaona mbona kama pale nitakiwa ni. Hicho ndio kipindi cha kuanza kutambua kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Sio kama kuna mtu anapitia hicho kipindi ananielewa. Unajisikia una washwa fulani hivi, yani unaona kila kuna kitu fulani kikifanyika, unaona kila kikifanyika unatamani kwamba wewe ndio ungekuwa umekaa hapo. Imenipasa kuwa nyumbani mwa nani? Sio kama kuna mtu ananielewa. Watu wa kama sijui kama ninawasaidia. Na kipindi cha pili ni kipindi ambacho sasa umeanza kuishi kile kitu ambacho Mungu alikuwa umeanza sasa kuendea kukiishi kile kitu ambacho Mungu alikuwa umeshajua wewe ni nani, umeshajua ni nini unafanya, unaanza kukiendea kile kitu ambacho Mungu alikuwa anataka ukifikie. Na ukumbuka hapa tunachotafuta, tunatafuta ni ule mwisho. Sio kama unaelewa. Safari tunayoitafuta ni ile ya kule mwisho. Sasa hiki kipindi cha kwanza na cha pili ni kipindi cha raha sana. Na watu wengi wataanza kusherekea, wataanza kucheza na wewe kama ambavyo Bwana Yesu alikuwa anatembea na watu. Mimi ninaweza nikaona Bwana Yesu alikuwa akitembea na wale, hebu wanafunzi njoo, Petro, Yakobo, Yohana nifuateni. Njooni hapa. Alafu Yesu, njoo Petro, Yakobo na Yohana, vipi? Hao. Mimi ndio Bwana Yesu natembea sasa. Sio kama unanielewa eh? Imefika mahali nimemkuta, haya mama, ulikuwa unaugua, nikuponye. Kimbia, kimbia uhubiri injili hapa na mchungaji. Unaona niko na mama. Hawa wanatembea pamoja na mimi. Sasa sijui kama unanielewa. Hebu tusogee hapa mamangu. Mungu akubariki sana. Natembea sasa, nipo kwenye kipindi ambacho nimeanza kuliishi kile kitu, nimeanza kukiendea. Kumbuka kusudi la Mungu kwa Yesu lilikuwa ni msalaba. Haya mengine ilikuwa ni njia ya kumpeleka kule kwenye utukufu. Kwa sasa angalia, nimekaa hapa, huyu mama amekuja anaumwa, ninamuombea, ninamponya. Haya, mama anapokea uponyaji, anaenda analukaluka. Alafu wakina Petro, mimi na kina Petro tunatembea. Sikiza nikwambie, kwa kufanya hivyo hao kina Petro wangeendelea kunifuata zaidi, kwa sababu wanajua na wao watakuwa wakisema yule anayeponyaga wagonjwa Yesu, wanasema huwa anatembea na nani? Anatembea na kina Petro. Kwa hiyo hii kipindi ni watu wanaanza kufuata nyuma, nifuateni. Watu wanaanza kufuata nyuma, unakuwa una kundi kubwa la watu, una kundi kubwa la wafuasi, na wale uliowaponya. Na wewe mama ukishaponywa unanifuata, unaenda wapi? Ulikuwa unaumwa. Sio kama mnanielewa. Una kundi kubwa la watu wanakufuata. Unatembea na watu wengi wanakufuata. Anasema sijui akakutana na mtu mwingine naye akamponya, akamwambia sijui nini, haya twende na wewe ukanifuata. Sasa angalia hichi kipindi, inuka unifuate mtu wa Mungu wewe. Hichi kipindi unazungukwa na watu wengi kwenye maisha yako kwa sababu ya mambo ambayo unayafanya. Sasa watu wengi huwa wanastaki kwenye kipindi cha namna hii. Watu wengi huwa wanaganda kwenye kipindi cha namna hii ambacho tunakiita comfort zone, ambacho hichi kipindi unafuatwa na watu wengi. Na angalia, kuna kipindi sasa hicho kinatokea. Biblia inasema ukisoma kwenye hicho kitabu cha Luka sura ya 19, ukirudi sura ya 19 utaona ndio Yesu anaingia Yerusalemu sasa kwenda mara ya mwisho mwisho kuielekea ile kazi ya mwisho aliyokuwa anaelekea. Anapoenda, walipomuona wakaanza kusema hosana, hosana, mbarikiwa, hosana, wakaanza kumfuata hata wale watu wengine wa nje. Kama ambavyo ukianza kuonyesha kimafanikio kidogo tu, kuna watu wanaanza kuinuka kwenye maisha yako. Mkuu upo?
Mkuu huonekani siku hizi, mkuu ni kubebee begi, mkuu natamani kutembea nawe. Sijui kama kuna mtu fulani ananielewa kama wakaanza kumuimba, wanamuimbia hosana, wanamuimbia, wanaenda naye kwa sababu ya kitu ambacho wanafanya. Na wale waliokuwa wanaimba, kwa sababu walipokuwa wanasema hosana, mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana, walikuwa wana concept ya ufalme, wanataka Yesu awe mfalme, wakiona wanamaanisha awe mfalme mtawala wa kiserikali. Na mimi ninapoona walipokuwa wanashangilia wanasema hosana, wakawa wanatupa na nguo, wanasema wanatandika chini, wanaweka, Yesu anapita. Kuna watu walikuwa wanaona, anajiona kabisa mimi waziri mkuu, kuna mwingine anajiona mimi ni waziri wa ulinzi, huyu bwana akiwa mfalme, mimi nitashughulika na madini, mimi nitakuwa kwenye kitengo cha chakula. Wanakumbuka alikuwa anagawa mikate, kwa wanasema kwenye chakula ndio ambavyo tunazungukwa na watu kwenye maisha yetu. Sasa watu wengi tunasherehekea ya masifa ya kuzungukwa, tusielewe watu waliokuzunguka wanategemea nini kutoka kwako. Watu wengi tunakaa kwenye comfort zone, na kuna watu wengi tumepoteza kusudi la Mungu kwa sababu tunashangilia kufuatwa namna hii, tunashangilia kutembea na watu wengi namna hii. Lakini nataka nikwambie kwenye maisha yako kiko kipindi cha kuendea kusudi kubwa la Mungu kwenye maisha yako, ambayo hawa watu hawatakuwa na wewe tena, hawatakufuata wewe tena. Lakini usiogope, kwa sababu huko unakokuendea ndiko kule Mungu alikokukusudia katika jina la Yesu Kristo. Anasema hakuna jicho limeona wala sikio limesikia. Hawa unaotembea nao ni kwa kitambo tu, hautakuwa nao milele. Mungu awabariki sana. Sio kama mnanielewa eh? Kwa Yesu anatembea na watu wengi kwa sababu kuna vitu wanategemea kutoka kwao. Wanaona wanakula bure, wanakumbuka kuna siku divai iliisha, akachanganya maji tukapiga divai. Kuna siku tulikuwa hatuna sijui nini, akasema haya nendeni mkachukue hela ya kodi kwenye mdomo wa samaki, tukachukua. Wanakumbuka kuna siku mikate ilikuwa imeisha na samaki, akanyosha tu mikono juu, samaki wakaongezeka, wakala watu elfu. Kwa hiyo kuna watu wanakufuata kwa sababu ya vitu ambavyo wana benefit kwenye maisha yako. Sasa kwa taarifa yako wewe bila kujua unaanza kuona kama huu ndio utukufu mkubwa sana wa kutembea nao, kwa sababu kuna watu wanakufuata. Kwa hiyo unaanza kucompromise viwango vyako, unaanza kushindwa kwenda kule Mungu alikokusudia kwenda kwa sababu ya kuzunguka. Unaogopa nikifanya kitu fulani kama kuna watu wataniacha. E Bwana, kama ni kitu cha kimungu kwenye maisha yako ukikifanya, mchungaji, kama kuna watu watakuacha, wakuache, lakini usitake kuleta mgogoro na Mungu kwa ajili ya kuwapendeza wanadamu. Angalia kipindi cha tatu sasa. Kipindi cha tatu ambacho ni muhimu sana ukakielewa kwenye maisha ya kila mtu mwenye kusudi fulani, ni nyakati za kuvunja ukuta na kuingia ndani kabisa kwenye lile jambo kuu ambalo Mungu aliliweka kwenye maisha yako. Na hizi nyakati ndio nyakati ambazo watu huwa wanaanza kupungua kwenye maisha yako. Ndio nyakati ambazo watu wanaanza kupungua kwenye maisha yako. Unaona ulikuwa una kundi kubwa la watu, lakini leo lile kundi la watu ulioni. Kwa sababu wakati huu unapofika, unapozidi kukaribia kwenye lile eneo ambalo Mungu alikuumba uwe, unapozidi kukaribia kwenye lile kusudi ambalo Mungu alikuweka, kuna vitu fulani vinaanza kutokea uncomfortable, vinaanza kupunguza watu kwenye maisha yako. Na vikianza kupunguza watu kwenye maisha yako, pengine ndio Mungu anakuonyesha watu genuine watakaosimama na wewe, watu ambao ni sahihi kwa maisha yako. Angalia sasa, nimesoma kwenye hii sura ya 22 kuanzia mstari wa 40 na kitu hapo. Kuna jambo la ajabu sana ambalo linatokea. Sasa sijui kama kuna mtu fulani ananielewa. Na kutokea hapa ndio natamani nikufundishe kitu ambacho kinaitwa neema ya kumaliza kwa ushindi. Neema ya kumaliza kwa ushindi. Kumbuka nimekwambia wakati Yesu anafanya hayo mambo yote, anaponya wagonjwa ni vizuri, akafufua watu ni vizuri, akatakasa wenye ukoma ni vizuri, akalisha watu maelfu ni vizuri, lakini kimsingi kazi yake kubwa ilikuwa sio hiyo. Hayo ilikuwa ni mengineyo katika kazi yake. Kazi yake ilikuwa ni nini? Msalaba. Sasa unapoendea msalaba, maanake ndio umeingia kwenye hichi kipindi cha tatu. Sasa ukirudi kwenye hiyo mistari niliyosoma, kuna jambo ambalo nataka nikuonyeshe. Kuanzia mstari wa 41 utaona ukisoma kuanzia hiyo, ukisoma hiyo sura nzima, ukisoma kuanzia kule juu, ukisoma kuanzia mstari wa 39 na 40, anawachukua wanafunzi wake, anaenda nao mahali.
Alafu anapoenda nao mahali, tayari Yesu ndani ameshaanza kujua kwamba wakati wa kutimiza kusudi la Mungu kwenye maisha yangu umefika. Anawachukua watu, anaanza kwenda nao sasa, anaenda nao kwenye bustani kule, alafu Biblia inasema akajitenga umbali. Luka anaandika, anasema akajitenga umbali mdogo kidogo, alafu yeye akaenda kufanyaje? Akaenda kuomba. Na angalia kitu ambacho kinatokea. Yesu tayari moyoni mwake ameanza kujua, tayari anajua kwamba wakati umeshafika. Wakati ule ulionileta duniani wa kutimiza kusudi umefika. Umewahi kuona kuna wakati fulani unawezekana ukawa uko kwenye very comfort zone. Kuna kazi yako nzuri pengine unaifanya, kuna mambo mazuri unayafanya, lakini kuna wakati kuna kitu kikubwa kwenye maisha yako kinapokuja, unaanza kuona ni wakati wa kuachana pengine hata na kazi yako nzuri uliyokuwa unaipenda, ili uendee utumishi mkubwa, ili uendee mahali pakubwa zaidi. Huo wakati kwenye maisha upo, na usiukimbie, maana ukiweza kuvuka kwa ushindi, ukienda kule mbele, matokeo huwa ni makubwa zaidi kuliko ulionayo sasa. Yesu anaanza kuona tayari moyoni mwake, anaanza kuhisi kwamba ule wakati wa mimi kwenda msalabani umefika. Biblia inasema akaenda na wanafunzi wake, wa mstari wa 40 41, alafu akawaacha mahali, yeye akaenda kuomba. Na kwa nini anaenda kuomba? Kwa sababu wakati huu ulipofika, Yesu anajua. Kumbuka, Yesu alikuwa anajua kilichoko mbele yake. Alikuwa anajua kuna mauti ya msalaba, lakini alikuwa anajua kabla ya mauti kuna kuteswa sana, na anajua atakapokufa kuna kwenda kuzimu, kwenda kunyang'anya funguo. Kwa hiyo hayo yote alikuwa anayajua, na ndio maana ukisoma vizuri Biblia utaona Yesu anaanza kuingiwa na maumivu, anaanza kuumia sana, na kile anachokifanya anaenda anaomba. Kuna nyakati utapita kwenye maisha yako, maumivu yatakuwa ni makubwa sana, sio kwa sababu Mungu amekuacha, ila ni kwa sababu ya kusudi unaloliendea mbele yako. Sio kama kuna mtu fulani ananielewa. Jamani, lazima niwaambie ukweli hata msiposema amina. Huo wakati kwenye maisha upo. Kuna wakati unapita maumivu yanakuwa makubwa, na Yesu anakuwa na wanafunzi wake, lakini anafika point anawaacha mahali, anaenda kuomba yeye, kwa sababu anajua hili kusudi, pamoja kwamba ninatembea na watu, lakini sio kusudi la watu, ni kusudi la Mungu na mimi. Kwa hiyo wasipoomba, mimi nisipoomba nimekwisha, wao sijui. Lakini ndio maana anaenda anaomba yeye kama yeye. Kuna wakati kwenye maisha lazima utafute mahali na kujitenga na kusema ni Mungu na Mungu, ni mimi na Mungu, ni Mungu na kusudi la maisha yangu, bila kujali watu wengine wanasemaje. Na angalia jambo la kwanza ambalo napenda naliona hapa nalojifunza kwa Yesu, manake Yesu anaanza kujiandaa kuelekea kwenye ile hatima. Anajiandaa kwa maombi. Sasa kuna watu wanasema tumepewa kila kitu kwa neema, tumepewa bure. Ni vizuri, ninaamini, lakini nataka nikwambie kuna kitu ambacho ni muhimu sana unatakiwa ukielewe, kwamba neema ya Mungu haiondoi nafasi ya wewe kufanya. Kuna mahali utatakiwa kwenda kuomba na kuomba. Na mabibi na mabwana, niwaambieni, kama kuna silaha pekee ambayo Yesu, ambayo Mungu ameiachia kwenye maisha yetu, ni silaha ya maombi. Maombi ni silaha ambayo unaweza ukaomba kukiwa kuna amani, unaweza ukaomba kukiwa kuna vita, unaomba ukiwa unajua nini cha kufanya, unaomba ukiwa haujui nini cha kufanya, wakati wote unaomba. Na Yesu anapoona anakaribia kwenda kwenye destiny, kwenye kusudi lake, anajiandaa kwa kuomba, kwa kuomba, kwa kuomba, kwa kuomba. Unafanya nini unapoona sasa wakati wa kwenda kwenye hatima kubwa, kwenye ile ndoto kubwa ya maisha yako imefika? Omba, omba, omba Mungu. Na kwa nini uombe Mungu? Kwa sababu wakati huu ni wakati wa maumivu. Wakati huu ni wakati wa maumivu. Wakati huu ni wakati wa maumivu. Yesu anajua kabisa. Kuna wakati kuna mtu Mungu anakuongoza, unaambiwa okay, si mimi sisemi kila mtu, lakini nasema kuna wakati mwingine, kwa mfano kama mimi, kuna wakati naingia kwenye utumishi, Mungu ananiambia kabisa, nasikia moyoni mwangu kabisa, acha kazi uingie full time kwenye utumishi. Na ninajua nikiacha kazi maana yake sitaweza kuvaa kama nilivyokuwa navaa zamani, sitaweza kula kama nilivyokuwa nakula zamani, sitaweza kuwa vizuri kama nilivyokuwa zamani, lakini maumivu ninaona kabisa mbele yangu kwamba hapa kuna kipindi nitapita sio kirahisi, lakini nikakubali, na nilipokubali ndio matokeo niko mimi jinsi nilivyo. Lakini kabla ya kukubali lazima ujiandae kwa maombi. Lazima ujiandae kwa maombi. Kuna vita nyingi ziko mbele yetu tumezishindwa. Tumezishindwa kwa sababu hatukuomba. Na sikiza nikwambie, Yesu anajua kinachokuja mbele yake ni vita ya kuiendea hatima yake, na anaomba. Na ngoja nikwambie kitu ambacho kitatokea. Kuna wakati Mungu atakutoa kwenye vita. Kuna wakati Mungu atawaondoa maadui zako. Atawaondoa kabisa mbele yako. Utamuomba Mungu na Mungu atawaondoa maadui zako. Kuna wakati utaomba na Mungu atakuondolea jaribu. Alafu kuna wakati utaomba Mungu atakupa nguvu ya kuingia kwenye jaribu. Maana kuna watu wengi tunaomba kwenye hichi kipindi lakini hatuombi kwa namna iliyo sahihi. Watu wengi kwenye hichi kipindi huwa wanalia.
Wengi huwa hawaombi. Watu wengi kwenye hichi kipindi huwa wanalalamika. Watu wengi kwenye hichi kipindi huwa watu unafika tu kwenye baba baba baba, maumivu. Watu wengi huwa wanaelezea maumivu yao, lakini hawaombi. Ukisoma ukienda mbele zaidi, jambo la pili kwenye ule mstari wa 42 utaona anasema Yesu anaenda anaomba, anasema ikiwezekana kikombe hichi kiniepuke. Na unatamani uone anaposema ikiwezekana kikombe hichi kiniepuke, kwa sababu anaona maumivu yaliyoko mbele yake, anaona ugumu ulioko mbele yake, lakini kuna kitu ambacho anaomba, anasema lakini sio kama nitakavyo mimi, lakini mapenzi yako yatimizwe. Wakati kama huu, kama kuna maombi unatakiwa kuomba, ni maombi ya kuomba mapenzi ya Mungu, na sio maombi ya kuomba maumivu yako, na sio maombi ya kuomba vitu unavyovitaka wewe, kwa sababu kuna wakati maumivu yanaweza yakakupelekea ukaomba kitu kisicho sawa, na ndio maana Yesu anatamani kuacha, lakini anasema Baba, sio kama ninavyotaka mimi, lakini mapenzi yako kwenye maisha yangu yatimizwe katika jina la Yesu. Mimi nakuombea mtu ambaye umepita kwenye mazingira magumu na uelewe nini cha kufanya. Omba mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako, omba mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako. Na Yesu anaposema mapenzi yako yatimizwe, inanipa picha kubwa zaidi kuona kwamba pamoja na ugumu anaouona mbele, lakini anajua pamoja na maumivu yaliyoko mbele, anajua bado mapenzi ya Mungu kwenye maisha yake hata katika hali ngumu ni mapenzi mema. Na ndio maana anasema kwa Yeremia, maana ninajua mawazo ninayowawazia ninyi ni mawazo ya amani. Niko hapa kukutia moyo mchana wa leo katika jina la Yesu. Hata katika maumivu unayoendea, bado mapenzi ya Mungu kwako yatatimizwa. Na mapenzi ya Mungu ni kukufanikisha, mapenzi ya Mungu ni kufanya uwe mshindi, mapenzi ya Mungu ni kufanya uwe juu. Mapenzi ya Mungu yatimizwe kwenye maisha yako. Wakati anaongea anasema ikiwezekana kikombe hichi kiniepuke. Ninaona kabisa Yesu anayaona maumivu. Anaona maumivu yale makubwa. Anaona kabisa hali hii sio nzuri. Anaona kabisa ninachokiendea ni kigumu, lakini angalia, amefika kwenye level ya kumpenda Mungu kiasi cha kuamini kwamba Mungu yuko pamoja naye hata kwenye hali ya maumivu. Na angalia jambo ambalo linatokea. Yesu anasema akaenda akaomba. Aliporudi alijua wanafunzi wake watakuwa wanaomba na yeye, lakini akawakuta wamelala. Alafu akawaambia kwa huzuni, amkeni mkaombe. Inanipa picha gani? Hawa watu walikuwa ni marafiki wa Yesu. Walikuwa wanatembea na Yesu, wanajua, lakini kuna wakati ulifika hawakuweza kukesha na Yesu. Na Yesu alipofika pale hakulalamika kwamba jamani, mbona mimi nina huzuni, amkeshe nami. Napenda kwenye injili moja, sio injili ya Luka, kuna mahali nafikiri kwenye Yohana ameandika kuna wakati Yesu alisema kabisa, alisema roho yangu ina huzuni kiasi cha kufa. Anaandika, anasema kaesheni, kaeni muombe pamoja na mimi. Lakini alipoenda kuomba nao akawakuta wamelala. Yesu hakulalamika kwamba jamani, mmelala na nyinyi ni marafiki zangu na nyinyi mko pamoja na mimi, mimi nina huzuni. Hapana, Yesu yeye aliendelea kuomba. Kuna wakati hata jirani yako asiposimama na wewe, wewe simama kwa miguu yako mwenyewe katika jina la Yesu. Watu uliotegemea watakusaidia, wasipokusaidia simama kwa miguu yako mwenyewe katika jina la Yesu. Maana hilo kusudi ni kwa ajili yako wewe, ni kwa ajili yako wewe, sio kwa ajili yao wao. Katika jina la Yesu, Mungu akakupe neema ya kusimama kwenye maono ya maisha yako. Hebu nyosha mikono yako juu, sema Baba, Baba, mapenzi yako yatimizwe kwenye maisha yangu. Mapenzi yako yatimizwe kwenye maisha yangu katika jina la Yesu. Hata katika ugumu ni uone upendo wako katika jina la Yesu. Jambo jingine linatokea baada ya kuomba mapenzi ya Mungu yatimizwe, nini kinatokea? Biblia inasema na malaika, mstari wa 43, akatokea akamtia nguvu. Kumbe akamtia nguvu kwenye nini? Akamtia nguvu kulielekea lile alilokuwa analielekea. Kumbe unapoomba mapenzi ya Mungu yatimizwe kwenye maisha yako, mkono wa Mungu unakuja kukuinua tena, mkono wa Mungu unakupa nguvu tena. Kuna wakati unajihisi umechoka, hautaweza kusogea tena, lakini unapoomba mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako, Mungu anakutia nguvu kuliendea lile kusudi ambalo alikuumba katika jina la Yesu. Kiasi mshangilie Bwana Yesu ukipenda.
Ili kupata video zote za mafundisho ya Fred Msungu, tafadhali tembelea katika akaunti ya YouTube kwa jina la Pure Mission au Fred Msungu. Sasa unaweza kuangalia mafundisho yote. Subscribe, comment, like and share. Usisahau ku turn on notification ili uweze kupata ujumbe kila mafundisho mapya yanapoingia.